Akamwambia yule jamaa tunazungumza habari zake yupo mtaani kwetu. Mama akaondoka kwa sababu aliamini, akaenda. Lakini alipofika, alipokaribia, akakutana na vikwazo. Kikwazo cha kwanza, watu walikuwa wengi sana wamemzingira Yesu Kristo. Hicho hakikuwa kikubwa sana, angeweza kupenya hata kupaza sauti kwamba Yesu niponye. Lakini kikwazo cha pili, utamwelezaje Yesu juu ya tatizo lako ambalo Wayahudi wakikusikia wanabeba mawe? Kwa sababu alikuwa anatokwa na damu, kwa sheria hakupaswa kuchanganyikana. Na kwa sababu tatizo lake, nisikilize vizuri, lilikuwa la miaka mingi. Maana yake ni nini? Pale mtaani kwao watu wengi walimuelewa. Kila alipokuwa anapita watu walikuwa wanaonyeshana kidole, yule yule mama yule. Kwa hiyo alilishindaje? Tukifika mbinguni tutamuuliza. Lakini najaribu kuimagine mama huyu, nadhani akavaa manguo mengi akajifunika ili asieleweke kwa haraka. Alipokaribia tatizo la pili akasema nitafanyaje fanyaje? Akatengeneza theolojia yake mwenyewe, akasema sihitaji kupiga kelele, nitakwenda kushika tupindo la vazi lake. Kamama kakajipush katikati ya watu, kakajisukuma katikati ya watu, na akaja kwa nyuma akagusa pindo la vazi lake. Nisikilize mstari wa 29, unaanza na neno mara, kwa Kiingereza immediately. Maana haikutokea kesho, haikutokea wiki moja baadaye, haikutokea mwezi mmoja baadaye. Ukimgusa Yesu Kristo inatokea saa hiyo hiyo alipomgusa tu, mara. Piga kelele, sema mara. Sio baada ya siku tatu, my friend. Kuna wakati mateso yanakuwa mengi kiasi kwamba you don't need no more. Uhitaji zaidi. Unafika mahali unasema imetosha. Mara, mstari wa 29, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Hatumjui huyu mama, lakini tumpigie makofi Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la pili, kwa wanadamu kwaweza kuwa na mwisho wa jambo, lakini kwa Yesu hakuna mwisho. Naomba nirudie, kwa wanadamu wanaweza wakafikia mwisho wa ufahamu wao. Nafikiri madaktari walimwambia mama, tunataka tukwambie ukweli, tumekuona umekuja sana hospitali. Na nisikilize, unajua hakuna jambo linavunjaga moyo kama umeenda hospitali halafu hospitali wanakuambia hivi, bwana, sisi tatizo lako hatuliwezi. Au mna mgonjwa yuko hospitali, unamuona kabisa hali mbaya, halafu daktari anakuita ofisini, anakuambiaje? Mimi naomba hivi, bebeni mgonjwa wenu muende naye wapi? Hakuna jambo gumu kama hilo, ni zito. Kwa hiyo madaktari wakamwambia hivi, sisi tumefikia mwisho. Marafiki zake na jamaa zake wakamwambia hatuwezi tena. Unajua ndugu wanauguzaga mtu, inafika mahali unaona mmoja mmoja anachomoka. Muombe Mungu sana tatizo lako liishe kwa haraka. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Mimi nimeishi miaka mingi, najua ninachoongea my friend. Siku moja naenda Muhimbili kumtembelea mshirika wetu mmoja, na mama mmoja wa kitanda cha mbali, mtu mzima amezeeka, akasikia ninamwombea huyu mshirika, na baadaye akaniita. Mimi nikafikia ananiita aniambie nimwombee. Nilipofika pale akasema, mchungaji, nina miezi zaidi ya 6 hapa hospitali na vijana wangu wengine wamenikimbia na watoto wake, I'm telling you. Baadaye nikawa naongea naye, nikaomba pamoja naye, nikachukua namba ya mmoja kati ya mabinti zake, nikampigia simu, namwambia, wewe si mama yako yuko mgonjwa hapa? Anasema eh.
Sasa kazi ni kama mpumbavu, wewe una akili. Ni kama wewe una akili. Ni kama tena ungekuwa karibu ningekunasa vibao. Bahati yako uko mbali tu. Yaani angekuwa karibu yule mimi ningemnasa vibao. Wewe ngoja nikwambie, wewe unazidiwa kazi kuliko kumjali mama yako. Can you tell me kazi ni bora kuliko mama yako? Wathaminini sana wazee wenu. Jamani amina. Jamani amina. Amina watu wa Bwana. Alikubeba tumboni miezi mingapi? Akasikia si kizunguzungu kihindi hindi ana wewe. Akakuzaa kwa maumivu makali sana. Na wengi wenu hapa tumezaliwa vijijini hapa. Mama hakuna pampers, hakuna nini wakati huo, anachana chana makanga. Ndio anakusafisha wewe. Unakunywa asubuhi, mchana, jioni anakusafisha. Unaumwa na wewe, anakubeba hospitali. Sitasahau, nakumbuka mwaka fulani sisi kwetu kukatokea njaa. Mimi bado mdogo lakini akili zimeanza kuingia. Baba amekufa, tumebakia na mama tu, mama anateseka kutunza. Kwa hiyo tumeenda tumehemea, tumepata chakula ni kidogo sana. Nakumbuka, sitasahau. Tumeweka hivi, mama akala kidogo tu akaacha kwa sababu yetu. Na mimi nikaelewa, nikala kidogo nikaacha, nikaondoka zangu. Alafu leo wewe unamwambia, mimi niko busy, kwenda zako huko. Wewe unatafuta laana tu. Mwambie jirani yako unatafuta laana. Christmas hiyo imekaribia, una masimu matatu manne, mama yako hata kiswaswandu kile hana. Akitaka kukupigia anaenda kwa jirani. Can you imagine? Naomba niongee na mwanangu. Wewe kweli, wewe una masimu si mangapi hapa? Tukikuona huku mjini. Naenda wapi huko? Ngoja turudi kwa yule mama. Jamani amina. Maana ni kwamba ndugu zake walimwacha miaka 12 ni mingi. Lakini alipokutana na mwanaume aliposikia habari za Yesu kwa usahihi na akaamini na akachukua hatua ya imani. Naomba nisikilize. Aliposikia habari za Yesu kwa usahihi na alipoamini na alipochukua hatua ya imani, alisikia kwanza habari za Yesu kwa usahihi, akaamini ndani ya moyo wake, akachukua hatua ya imani, mara akapona. Anarudi kijijini, anakutana na madaktari, anawaambia madaktari, najua mlijitahidi sana, lakini ninayo habari ya kwamba ule msiba wangu umeondoka. Piga kelele, sema haleluya. Mara anatokea harusini, wanamwambia si wewe hutaki kukusanyika na sisi. Anawaambia hizo ni habari za zamani, msiba wangu umeondoka. Piga kelele, sema haleluya. Sema haleluya. Mwenye nyumba anakwambia mwakani nitakupandishia kodi, unamwambia wapandishie wengine kwa sababu mwakani ninakwenda kwenye kajumba kangu. Jamani amina watu wa Bwana, mimi yule sio wa jana, wa leo ni mwingine. Piga kelele, sema haleluya. Tajiri anasema hatuwezi kukuongezea mkataba, unamwambia ulichelewa kwa sababu na business yangu ninaisimamia. Hakuna anayenielewa mimi. Unajua nakuaga nahisi kama hivi kweli kuna majitu mangapi hapa yananielewa? Majitu ya imani, majitu ya imani, mashujaa ya imani. Piga kelele, sema jana yangu ni tofauti na leo. Jamani amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Wakamwona kanisani, washirika wakajaribu kumnyanyapaa, wakasema hangaikeni, lakini nilisikia kwa usahihi habari nikaamini, na sasa msiba wangu haupo tena. Ameondoa aibu yangu, ameondoa maumivu yangu. Hivyo ndivyo Yesu anavyofanyaga, hivyo ndivyo Yesu anavyofanyaga. Jamani amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina.
Lazima wenye vihelehele walikaa naye. Hivi tuambie sasa nini mwenzetu kilichotokea? Ndipo akaanza kuwapa ushuhuda. Ni kweli niliteseka miaka 12. Ni kweli madaktari walisema sitapona tena. Ni kweli ndugu zangu walinikataa. Ni kweli nilidharauliwa. Ni kweli nilikuwa kicheko, nilikuwa kituko kwa watu, nilidhalilishwa, wakaninyanyapaa, sikuwa na sauti tena, nisingeweza kwenda harusini, mume wangu alinikimbia, watoto walinikimbia. Lakini siku moja nikasikia sio habari za mhubiri, nikasikia habari za Yesu Kristo. Siku moja nikasikia sio habari za Kaganga, bali habari za Yesu Kristo. Nisikilize, akawaambia sijasikia habari za dhehebu, nimesikia habari za Yesu Kristo. Nisikilize, sijasikia habari ya vifaa vya kiroho, nimesikia habari za Yesu Kristo. Nikipita kwenye jaribu langu, don't tell me about mhubiri, niambie habari za Yesu Kristo. Nasema sihitaji kusikia habari ya dhehebu lako, nataka kusikia habari za Yesu Kristo. Usiniletee vifaa vya kiroho, niletee jina la Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu moja, madhehebu, wanadamu, wahubiri wanabadilika, lakini Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Niambie habari za Yesu my friend. Pastor, niambie habari za Yesu Kristo. Niambie habari za Yesu Kristo. Sihitaji kusikia habari ya magari yako, niambie habari za Yesu Kristo. Sihitaji kusikia habari ya fedha zako, niambie habari za Yesu Kristo. Nikimpata Yesu nimepata vya. Jamani, amina. Ningetamani niwe kijana kama Marwa, halafu niruke. Marwa siku moja alihubiri, halafu akaruka kutoka madhabahuni, akashuka pale akaendelea kuhubiri. Jamani, amina watu wa Bwana. Na wiki ijayo anakuja. Piga kelele, sema namtaka Yesu. Usiniletee mafuta, niletee Yesu. Usiniletee maji, niletee Yesu. Achana na hizo ilizi za kiroho, niletee Yesu. Najua kuna watu hawapendi, lakini utanifanya nini? Utanifanya nini my friend? Jamani, amina watu wa Bwana. Mimi ninamhubiri Yesu Kristo. Ninamhubiri Yesu Kristo. Piga kelele, sema Yesu. Akawaambia, nikasikia habari zake, nikasikia viwete wametembea, nikasikia viziwi wametembea, nikaamini. Na siku moja nikashika pindo la vazi lake, mara, hebu sema mara, msiba wangu ukakoma. Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Sema amina. Usiniambie habari nyingine, niambie habari za Yesu Kristo, kwa sababu habari za Yesu Kristo.